Itakuwa ni hivyo. Tulizungumzia juu ya dhambi kubwa, lakini tukaenda mbali tukawa tumemfikia huyu azani almuhsani, mzinifu aliyehifadhiwa, kwa maana ana mke au mwanamke ana mume. Lakini tukasema kuna adhabu ambazo tulizitamka hapa, shekhe akaziuliza na akasema zizungumzwe kwa niaba ya wasikilizaji. Nadhani ni hivyo. Kwanza tufahamu uqubatu llahi nauani, adhaba za Mwenyezi Mungu kwa waja ziko aina mbili. Ziko ambazo zinaitwa hudud na ziko ambazo zinaitwa taazir. Hudud ni zile adhaba zote ambazo Mwenyezi Mungu amezielezea mwenyewe ndani ya Qur'ani au Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwemo azina. Hii Allah kaitaja, inaitwa haddu nini, sawa sawa, eh? Ikiwemo alqadhf, kusingizia, ikiwemo asarika, kuiba, ikiwemo asukr, ulevi, ikiwemo almuharaba, kuupiga vita Uislamu, ikiwemo aridda, kuritadi, na ikiwemo albaghi, kutoka katika utawala, yani kuasi utawala, yani dhulma, kufanya dhulma katika mtawala muadilifu, albaghi. Sasa tukianza moja badala jingine, adhabu ya zinaa wa rajim, kwa sababu rajim tuna haddu azina, hukumu ya zinaa ni aljaltu mi'atu jalda, ni mijeledi 100. Na adhabu ya yule athayib, kwamba zani al-muhsan, yule mtu aliyekuwa na mkewe akafanya zinaa, ni arrajmu. Na haya yamethibiti katika kauli yake subhanahu wa ta'ala, wallati yaatina alfahisha, na wale wenye kuleta uovu, min nisaikum, miongoni mwa wake zenu, fastashhidu alaihinna arba'ata minkum, waleteeni mashahidi miongoni mwenu wanne. Kupatikane mashahidi wangapi? Wanne. Fa in shahidu, wakishuhudilia wakatoa shahada ya kweli, fa amsikuhunna fil buyuti, basi wale wazuilieni majumbani, hata yatawafahunna almautu, mpaka yawafike mauti, au yaj'al Allahu lahunna sabila, au Mwenyezi Mungu awape njia kutoka. Hao ndio wazinifu. Aya hii ukiiangalia imeleta kitu kigeni kwetu wasikilizaji, lakini kwa kuwa mko darasani ndio vizuri muelewe kwamba wazinifu hawa kumbe wanazuiliwa katika majumba mpaka mauti yawafike au njia ipatikane. Aya hii wanazuoni wengi wamesema ni mansukha, imefutwa kwa ile aya iliyosema wapigwe mijeledi mingapi? 100. Mnanielewa vizuri? Na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema khudhu anni, khudhu anni, chukueni kwa ajili yangu, chukueni kwa ajili yangu. Yani mchukue sheria kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qad ja'ala Allahu lahunna sabila, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia hao kina mama waliokutwa na zinaa njia, wale wazinifu wamepewa njia. Albikru bilbikri jaldu mia wa tagharibu am, Bikra kwa bikra, yani watu ambao hawajaoana, yani wote si waliooa wala wao hawajaoana, ni bikra kwa bikra, wakakutwa wanafanya tendo hilo, basi ni 100 jalda, 100 mijeledi, alafu watengwe, watolewe mjini pale kwa mwaka mmoja, watagharibu am, wapelekwe ugenini kwa mwaka mmoja. Mkiwatandika bakora mnawahamisha. Kama walikuwa Tabora, Kilwa, wakakae huko. Sijui nimeeleka vizuri eh? Wakakae huko Kilwa, kwa sababu ili jambo lafanyika hadharani, si mnajua? Sasa mwawaekaje watu, mmewajalidi, mnawatoa kidogo ili watu wasahau. Hata wakija mpaka mmesahau, ala, lakini muda umekwenda, mnawaondoa hapa. Na kwa kuwa kila mmoja na la kwake hapo, sasa sio kwamba mnawapeleka mji mmoja eti waendelee na lile jambo, huyu Kilwa, huyu Geita. Hiyo ni dola ya Kiislamu, sijui nimeeleka vizuri eh? Inafanya shughuli yake. Wathaibu bithayib jaldu mi'atin wa rajm, na wale waliokuwa tayari wanandoa wakafanya zinaa wapigwe mijeledi 100 alafu warujumiwe mawe. Ala kauli hii na khilafu kati ya wanazuoni, nimeipitia katika vitabu vingi sana. Wanasema imefutwa ile jaldu mia, ile mijeledi 100, itabakia rajmu tu. Lakini wanazuoni mpaka leo wako ambao kwanza mijeledi alafu wanapelekwa kupopotwa mawe. Jamani, hili jambo ambalo ndilo limeshika hatamu katika kutendwa ndilo lina hukumu hii. Hebu jamani, kuna salama kweli? Na waulizeni, kwa sababu kama kuna dhambi inayosumbua ni zinaa. Sijui nimeeleka uzuri eh? Mpaka mzee Mwinyi siku moja alisema hili gonjwa hili la ukimwi kwa kweli limekaa mahala pabaya. Pale mahala pale ni pabaya, bora lingelikaa mahala pengine, lakini sio pale. Sijui kwa uzuri, ni gonjwa baya, lakini pia ni mahala ambapo linachukuliwa ni pabaya. Na ingelikuwa leo zina haipo, Allah angeabudiwa vizuri sana. Na iko hadithi ya Mtume, laula nisau la ubidallahu haqqal ibada, laiti si kina mama hawa Mungu angeabudiwa kweli kweli, angeabudiwa kweli kweli. Laula an-nisau la ubidallahu haqqal ibada, sijui kusihi kwake, lakini ipo. Lakini ipo. Tuna kama itakuwa sio sahihi basi tunaichukulia katika hali ya takhwif wa tarhib. Tuko pamoja eh? Lakini ipo. Naam. Na hiyo ni adhaba ya azan al-muhsan. Alafu kuna adhabu ya jarimatul qadhfi, ovu la kusingizia. Adhabu yake imekuja kwenye kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maarufu, walladhina yarmuna almuhsanati walam fajliduhum 80 jalda, fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun, wale ambao wanawasingizia kina mama waliohifadhika na zinaa kwamba hao ni wazinifu, hao watu wasilete mashahidi. Yani mtu anatuambia mke wa fulani ni mzinifu, alafu haleti mashahidi, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapigwe mijeledi 80 na wala msikubali kwao shahada abadan. Baada ya kwenda mchomo hapa, wasije mkawaeka katika jambo lolote hata la ndoa, kwamba shahidi fulani ambaye tulishambandika mijeledi 80 huyo hafai katika Uislamu, huyo anakaa pembeni, si mtu mwadilifu. Shahada yao milele, hata kama wamejirudi, basi alishaingia chuo cha kike inatosha.
Sio tena mumrejeshe kwamba bwana alishatubia huyu, alisema wakati ule ilikuwa bahati mbaya. La, huyu hakubaliwi shahada yake milele. Wa ulaika humul fasiqun, na hao ndio watu waovu, watu wanaosingizia watu, ushahidi hawana. Hivyo ndugu zangu tulioko hapa na wale wanaotusikiliza, hebu tujiepushe sana kusingizia singizia kina mama hawa, achilia mbali waliokuwa wako ndani ya ndoa, hata wale ambao hatujui kwamba wao kwa yale tunayoyasema tuna ukweli nayo, bali ni chuki, bali ni kutaka kuwatusha watu heshima zao. Tuliache, haifai, haipendezi, ni jambo baya kwelikweli kumwambia mtu anafanya, si mwanaume tu, si mwanamke tu, hata mwanaume. Maana katika sherehe inasema hii kadhfu, hata mwanaume kumwambia shekhe fulani la moto wa chini. Maanake siku hizi wakisimama mashehe huwa wanaongeza kidogo mubalagha, moto wa chini, kwa maana huyo hashikiki shekhe yule. Kumbe maskini labda nyumba fulani ile anaendaenda pale, pana kina mama wako pale, lakini yeye anafanya dua mule ndani. Si unajua tena kina mama wanapenda dua sana. Sasa wewe huna ushahidi wa hilo, unaanza kusema kwamba shekhe bwana ni moto wa chini, nyumba fulani habanduki. Hata pamoja na kwamba tumekatazwa sisi mashekhe na Muislamu yote, la takun fi mawdhi tuhma, usipende kukaa sehemu ambazo unaweza ukatuhumiwa. Mahala pana vibinti binti vizuri, wafuata nini pale? Hata kama dua wewe wafanyie sehemu nyingine, kwa sababu ile sehemu utatuhumiwa. Watu bwana hawana dogo, watakutuhumu. Jiepushe epushe maeneo kama hayo. Ni kama vile kukutwa mimi nimekaa baa pananywa pombe, eti maongezi yangu na bwana mmoja nikatufanya na biashara, tunakwenda kuyafanyia baa. Sasa kweli pale mimi naweza nikawa hata siitaki hata ile kukaa pale na chuki na eneo lile kukaa pale ndani ya moyo wangu, lakini ndio umeonekana tena. Kwa hiyo mjini atasemwa shekhe bwana siku hizi mashallah anapata moja moto moja baridi shekhe. Yazungumzwa hayo maneno, ujui kwamba itakuwa umejiwekea, umekaa mahala pa tuhuma. Kwa hiyo usikae jamaa na kikao tunde mahala fulani, bwana mimi ni mtu na heshima yangu, nitakuja nituhumiwe hapa mimi kwa jambo hili ambalo mimi wala silifanyi. Labda kama mko wengi, mashekhe wengi mmeitwa mahala hapo panafanyia elimu, mko wengi hapo kweli, mwezi wote tu mashekhe wa mji huu sasa mnakunywa pombe, haiwezekani kwamba mmepanga njama mwe mnakunywa pombe, basi mtakuwa mmelaanika nyie. Nadhani imeeleweka vizuri eh? Hii ni nini kadhfu. Alafu tunakuja sarqa. Allah subhanahu wa ta'ala hukumu yake kuiba, kuiba ni qat'ul yad, ni kukatwa mkono, na hili lina maelezo yake. Ule mkono pia sio kwamba siku moja tu unakatwa mkono wote, sawa eh? Una stage za ule wizi na pile na vile vile sio kwamba kila wizi mtu akatwa mkono, hata kaiba yeye kuku pia jamani, hata kuna utaratibu na kuna kiwango cha kuanza kukatwa nini mkono, na imethibiti wasariku wasarikatu, qauluhu ta'ala wasariqu wasarikatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Mwizi wa kiume na wa kike, basi hawa wakipatikana wakatwe mikono yao, hayo ni malipo kwa kile walichokichuma na ni adhabu itokayo kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mshindi na ni mwenye hikma. Sasa nimalizie, inaendelea na hili somo pia ni kubwa kidogo pana. Nimalizie, Sheikh alisema viboko tumevitaja hapa jeledizo. Je, viboko hivi vinaendelea? Kuna mtoto anachapwa kiboko, sawa eh? Na kimeandikwa ndani ya Qur'ani, tuko pamoja eh? Au hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kwamba muru auladakum lisab'i, muru auladakum bisalati lisab'i wadribuhum li'ashri wafarriquhum fil madaji. Nadhani hadithi imekuja hivyo, au kama qala alayhi salatu wasalam, waamrisheni watoto wenu kusali katika umri wa miaka 7 na muwapige katika umri wa miaka mingapi? 10, alafu muwatenganishe vitanda. Naam, hii ni hadithi. Hadithi. Ila katika aya inasema waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wala aqibatu littaqwa. Nadhani kitu kama hicho iko hivyo.
Iangalie Sheikh Surat Taha, kwa sababu tuko hapa tunachukuliwa, tuiangalie aya hiyo Surat Taha mwishoni pale, mwishoni kabisa pale kwenye ukurasa wa mwisho kabisa. Waamrishe familia yako kuswali, wastabir alaiha, alafu nawe udumu katika ile ibada. So naamrisha alafu unalala, amrisha alafu na wewe wastabir alaiha, la nasaluka rizqa. Sawa, Surat Taha eh? Nimesoma sawa sawa eh? Inshallah. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Sasa kiboko hichi Sheikh na viboko vingine vyote ukiondoa vile vilivyothibiti ndani ya aya, uqubatuhu tusamma ta'ziriya, ni ta'zir. At-ta'zir huwa uqubatun yasduru min qibali alqadi ala ma yarahu munasiban liljani, ni ile adhabu ambayo kadhi anaipitisha kwa muovu kwa kuona kwamba kwa ovu hili inanasibiana adhaba yake na viboko fulani. Sijui nimeeleka vizuri. Hii inaitwa ta'zir. Yaani kadhi anajipangia, na anaweza ikawa viboko au akaamua apandishwe huyu juu ya punda alafu atembezwe mjini watu wakimzomea kama vile kikojozi, na ni mtu mzima huyo huyo huyo. Hiyo ni adhabu ambayo anaitoa kadhi. Hivyo jamani, hao makadhi kwa sababu hatujawapa mamlaka, wakipata mamlaka rasmi tuwaheshimu. Ni vyepesi sana mtu kama yule shekhe wangu Ibrahim Wamahu akupandisha juu ya punda, unazomelewa mjini hapa, na wakati huo ana mamlaka. Huko tunakoenda, kama itakuwa ni mamlaka ya kadhi, lazima atakuwa na walinzi pale kabisa ambao watamuhami. Tena sio mlinzi atakayekuwa mlinzi wa pale pale tu. Huyu mtu ana hatari, maana anatoa hukumu kwa watu, analindwa kila mahala. Kadhi ni mtu wa hatari. Jamii haitakiwi mchukulie kadhi ni mtu wa kawaida. Jamii kwanza ifahamu kadhi, hata kumwalikalika kwenye maharusi, mwenye mavilio, ni ama kadhi wetu ambao hawajitambui na bado hatujawekea utaratibu. Hatakiwi kuja kwenye maharusi, ni kutengeneza mazingira ya nyinyi kumzoea. Anatakiwa aekwe mahala, yani anakuja tukusali, anaondoka, alafu anakuwa ni mtu ambaye si mwenye kuwa anachekacheka sana na watu, kwa sababu shughuli yake ni nzito. Huyo ndo alqadhi. Anakuja pale anakwambia huyu mke muache, sio jambo dogo. Wewe unampenda mke wako, si utamwekea kisasi barabarani huko? Huyu mtu si anataka ulinzi huyu. Tena bado anafanya katika haya mambo wanasema ahwalu shakhsia, mambo ya ndoa ndoa haya, talaka na nini, lakini wale wanaofanya ile kazi ya kutoa hukumu ya kuuawa, utamwacha anatembea barabarani hivi? Katoa hukumu ya kuuawa ndugu yako alafu itatembea barabarani. Kwa hiyo maeneo kama vile nchi zile kama zile Irani, Saudi Arabia, hawa watu wanalindwa kwa sababu wanazotoa ni hukumu. Mufti ndio halindwi, kwa sababu almufti ni mukhbir la yujbir. Mufti anatoa tu habari, lakini hana mamlaka kulazimisha kwamba mimi nimekuambia kwamba mke wako bwana, kwa hilo uliloniambia lazima olewe na mume mwingine, achike ndio muoe. Mimi ndo kazi yangu. Lakini kadhi akisema hivyo, anaivunja na ndoa pale pale siku hiyo hiyo, kwamba hapa nyinyi muachane kuanzia leo, kwa sababu tayari umeshatoa talaka tatu na zimethibiti. Mimi nitakupa ili hizi taarifa nitakupa. Lakini kwa mtu ambaye humwogopi Mungu, huna hofu ya Allah, unarudi bwana, mashekhe wamezidi hao bwana, kwani wao ndo wamesoma peke yao? Twenzetu, maisha yanaendelea, si ndio? Yapo hayo shekhe, mangapi yanafanyika, tunaachwa wanakwenda kwa watu wengine. Insha Allah. Naona niishie hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.